Ni laana gani iliyotamkwa kwenye maisha yangu? Ni laana gani iliyotamkwa kwenye maisha yangu? Nikizungumza hivi, yapige picha maisha ulionayo. Sema amen. Nikizungumza unapiga picha maisha yako, unayafuatilia maisha yako. Inawezekana hiyo laana iliyotamkwa kwenye maisha yako ndio inazuia wewe usifanikiwe. Sema amen. Laana ni kinyume cha baraka. Inapotamkwa laana ama inapoachiliwa laana kwenye maisha yako, ni maneno yanayozungumzwa kinyume na baraka zako. Laana ni maneno yanayozungumzwa kinyume na mafanikio yako. Hiyo ni laana, ni maneno yanayotamkwa ama yanayozungumzwa kinyume na mafanikio yako, kinyume na maisha yako. Hiyo ni laana. Sema amen. Sasa ni laana gani iliyotamkwa? Inawezekana kuna laana imetamkwa kwenye ukoo wa kwenu. Wewe umezaliwa haujui, umezaliwa kwenye ukoo wa Masawe, haujui ni laana gani iliyotamkwa kwenye ukoo wa Masawe, na wewe ni wa ukoo wa Masawe. Umetoka kijijini kwenu ukaja mjini, unapambana na biashara, unapambana na biashara, unafanya vitu haviendi. Kumbe kwenye ukoo wa Masawe kuna laana iliwahi kutamkwa, lakini wewe umezaliwa, we haujui historia ya familia ya kwenu. Ndio maana unapookoka lazima ufuatilie historia ya kwenu, kuna laana gani ilifanyika kwenye ukoo. Maana kuna laana ya ukoo, kuna laana za kifamilia, kuna laana ya wazazi. Sema amen. Nikizungumza habari ya wazazi utaelewa. Nikizungumza wazazi ni wazazi wako, sema amen. Na mahali unapoolewa unakutana na wazazi wengine, ni wazazi wako. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kuna laana ya wazazi waliokuzaa kwenye familia yako, lakini unapotoka kwenye familia, unapokwenda kwenye familia nyingine, unakutana na wazazi tena wengine tena. Sijui kama unaelewa. Wale ni wazazi wako, wakitamka laana inaweza ikakufuatilia kwa sababu wanasimama kama wazazi wako. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo usifikirie kwamba wazazi ni wale tu walionizaa. Inawezekana mama yako alikufa, lakini unalelewa na shangazi, unalelewa na shangazi. Kwa hiyo yule ndo kama mzazi kwenye maisha yako, kwa sababu anajua uchungu wako, kwa sababu ndiye anayekulea, kwa sababu jambo lolote likitokea likikupata wewe, limempata yeye. Kwa hiyo yule mtu kwa sababu ameyabeba maisha yako, ikafika mahali akatamka jambo kwenye maisha yako, linaweza likasimama kama laana na likasababisha wewe usifanikiwe. Sema tena amen. Kwa hiyo laana ziko za aina nyingi, na kuna laana ambayo watu wanaweza wakasimama wakatamka wakalaani maisha yako. Sema amina. Tunaona watoto wa Nuhu, baba yao alipokuwa uchi, Biblia inasema wakamtazama. Walipomtazama Nuhu, baadaye alipokuja kutoka kwenye ulevi wake akatambua kuna watoto walimtazama, akawalaani. Hiyo ni laana ya wazazi, laana ilitamkwa. Sasa we ni laana gani iliyotamkwa kwenye maisha yako? Inawezekana haujatamkiwa laana, lakini kwenye ukoo wa kwenu kuna laana iliwahi kutamkwa. Sema amina. Inawezekana wewe hujatamkiwa, lakini kwenye ukoo imetamkwa laana. Ndio maana kila unachokigusa kiendi, kila unachoahidiwa kifanikiwe. Maana yake laana ni maneno yanayozungumzwa kinyume, maneno yanayotamkwa kinyume. Kwa hiyo kuna ukoo wanaweza wakatamka laana.
Sema amina. Nakumbuka kwenye historia fulani kwenye familia nyingine, lakini wakazipata laana kwenye hizo familia. Yaani wewe umezaliwa na wazazi wako, ni kweli binti mzuri, vile mrembo, umesoma, uko smart, umeolewa kwa harusi vile vile kwa heshima, wazazi wako wamekutoa, ukaolewa kwa heshima, ukaenda kwenye maboma mengine, ukaonyesha nidhamu mbaya, tayari kuna maneno ikatamkwa, ikawa laana kwa maisha yako. Ile maneno inatembea, ile maneno inakufuatilia. Nisikilize nikwambie, usidharau maneno yanayotamkwa kwa maisha yako. Maandiko yanasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, lakini laana nyingi zina sababu. Sijui kama unanielewa. Hivi mimi, nyie si mnaamini kuna laana za watumishi? Nyie si mnaamini? Si mnaamini kuna laana za watumishi? Si mnaamini? Hivi mimi nitakuja nikulaani tu wewe? Ah, ndo tunaulizana sasa. Mimi nitakuja tu niseme Teddy nakulaani, utaka ufanikiwe. Eh? Yaani itatokea tu from nowhere nikulaani. Wewe umenikosea. Biblia inasema isiyo na sababu. Lakini lazima uyaangalie maisha yako. Laana nyingi zinazotufuatilia, zinazotusumbua zina sababu. Ni kweli isiyo na sababu haikupati, lakini ikiwa na sababu, ikiwa na sababu inaweza isikupate wewe, ukazaa watoto wako, laana ikawa juu ya wale watoto, inaweza isikusumbue. Kwani yule dada alipotamkiwa laana, ninapokuambia yule bibi alipokufa, si alimlaani? Kwani alikufa yule dada? Hakufa, aliendelea kuishi maisha yake, lakini alikuwa anazaa, alikuwa na uzao. Akizaa wa kiume wanaishi, akizaa wa kike wanakufa. Kwa nini? Alipuuzia laana. Ni laana gani iliyotamkwa kwa maisha yako? Lazima ufuatilie. Nikizungumza habari ya laana, piga picha maisha yako, ukoo wa kwako, familia uliyotokea. Inawezekana kwenye ukoo wa kwenu kuna laana iliwahi kutamkwa. Laana za ukoo ni laana ya namna gani iliyowahi kutamkwa kwenye maisha yako? Nimesema nikisema hivi, piga picha maisha yako. Kwa nini hufanikiwi? Kwa nini maisha yako hayabadiliki? Sikiliza, haiwezekani, haiwezekani uokoke eti miaka 20, yaani Mungu asiwahi kutenda muujiza wowote, yaani jambo lolote jema Mungu asikutendee, haiwezekani. Kuna kitu kinakufuatilia. Sema amina. Inakutenga na mafanikio. Laana, tabia ya laana inakutenga na wale watu sahihi, watu sahihi, watu waliofanikiwa. Haupati nafasi ya kuambatana na watu waliofanikiwa, haupati nafasi ya kuambatana na watu wenye maono mapya kwa ajili ya maisha yako, haupati nafasi. Kinachosababisha usipate nafasi ya kuambatana na watu sahihi ni laana ambayo inakufuatilia. Kwa hiyo laana inaweza kukutenganisha na watu ambao wamefanikiwa, inakutenganisha nao. Ndio maana kuna mtu anaweza akasema ah, soma Mwanzo 4 alafu utanielewa. Soma Mwanzo 4. Hii ni laana. Mwanzo 4:1. Soma.
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa
naye akapata mimba, akamzaa mtoto, akamzaa Kaini.
Akamzaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume
Akasema hivi, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake
Akaongeza akamzaa ndugu yake.
Habili.
Wewe Mama Paulo, jamani, ukoje? Hiyo maiki ni Mwanzo 4:1. Adamu
Adamu akamjua Hawa mkewe,
akamjua Hawa mkewe, naye huyu Hawa akapata mimba, Akamzaa Kaini.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume
Akasema hivi, nimepata mtoto mwanaume.
Ardhi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi, hakumtakabali wala sadaka yake.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya hakumtakabali wala sadaka yake.
Kaini akaghadhabika
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nduguye akamuua.
Bwana akamwambia Kaini, ndugu yake akamuua.
Bwana akamwambia, yuko wapi Abeli ndugu yako?
Bwana akamwambia, yuko wapi Abeli ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema hivi, mimi sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa. Mwambie mwenzako ni laana ilitamkwa.
Ni laana ilitamkwa.
Umeshanielewa?
Amina.
Damu ilipomwagika, Mungu anamwambia Kaini, umelaaniwa. Sauti ya damu inanililia kutoka katika ardhi, basi umelaaniwa. Angalia laana ambayo inatamkwa. Hii laana, sikiliza, hii laana usipoielewa haitamkwi kwa Kaini. Soma vizuri ile andiko uielewe. Hebu naomba usome tena. Basi umelaaniwa.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi,
Basi sasa umelaaniwa wewe katika
ardhi,
umelaaniwa wewe katika nini?
katika ardhi
Inamaanisha hii laana haikutamkwa kwa Kaini, imetamkwa kwenye ardhi. Kwa hii ardhi, Kaini akijenga nyumba itaishia njiani kwa sababu ya laana. Kaini akiotesha hatavuna kwa sababu ya laana. Kaini akifanya biashara haitafanikiwa kwa sababu ya laana. Basi umelaaniwa wewe katika ardhi. Endelea.
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako
Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao.
haitakupa mazao yake.
Sikiliza, ardhi ikilaaniwa ni maisha yako yamelaaniwa. Ardhi ikilaaniwa ni uchumi wako umelaaniwa. Ardhi ikilaaniwa, yani ni uzao wako umelaaniwa. Nisikilize, nisikilize. Utajenga nyumba kwenye nini? Anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zako kwa masikio yetu. Ukisoma Yeremia anasema nchi nchi, sikia, iandike habari ya mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa. Ardhi, taarifa zako zimerekodiwa kwenye ardhi. Kwa hiyo inamaanisha chochote utachokifanya kwenye hii ardhi, kama kuna laana ya ukoo, kuna laana ya kifamilia, kuna laana ya watumishi wa Mungu wametamka kwenye ardhi, chochote utakachokifanya juu ya ardhi hii hauwezi kufanikiwa. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Laana, watu hawafanikiwi kwa sababu ya laana. Maisha yabadiliki kwa sababu ya laana. Angalia Kaini anatamkiwa laana. Alafu angalia Kaini, utaona kwenye ile andiko kuna mahali Kaini analalamika, kwa sababu laana ikitamkwa kwenye ardhi, maana yake baraka zimeshaku, umetenganishwa wewe na baraka. Nimesema laana inakutenganisha na mafanikio. Laana,
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani,
utakapoilima ardhi haikupi mazao yake, utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao dunia. Nisikilize wewe, anaambiwa utakuwa ni mtu asiye na nini?
na kikao duniani,
Utakuwa mtoro na mtu asiye na nini?
na kikao duniani.
Utakuwa mtoro. Yaani la mtu ambaye ametamkiwa laana. Yaani kuna mtu unajua leo namsikia yuko Singida, mara Tabora, mara Mwanza, mara wapi, mara wapi, alafu safari zake zote ukiziunganisha, alafu ukija ukiangalia maisha yake, Na zile safari. Sema amen. Utakuwa ni mtoro na mtu asiye na kikao wapi? Duniani. Maana yake leo uko Tabora, kesho Singida, kesho Mwanza, nipo Katavi. Kuna nini?
Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila.
Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kwanza. Utaenda pale mpaka 12. Soma. Nataka nikuonyeshe vitu fulani pale. Ukivizingatia, tukiingia kwenye maombi utatambua tunaomba nini. Utatambua tunaomba nini. Hebu soma.
Hesabu sura ya kwanza mstari wa ngapi?
Hesabu 22. Au hamna?
Ipo.
Mstari wa kwanza. Ehe, Biblia inasemaje?
Kisha wana wa Israeli
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko.
wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori
Na Balaki mwana wa Sipori
akaona mambo yote ambayo Israeli wamewaendea Waamori.
akaona mambo ambayo Israeli wamewafanyia Waamori.
Moabu akawaogopa.
Wa nani?
Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Moabu akafadhaika
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vilivyotuzunguka, kama vile ng'ombe ilambavyo majani ya mashamba.
wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vilivyotuzunguka, kama vile ng'ombe ilambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu
Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
zamani zile. Basi akatuma ujumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu, lakini Balaki akatuma wajumbe kwa Balaamu. Endelea.
Basi akatuma ujumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri,
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Bethori ulio kando ya mto. Endelea. Kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi ulaanie,
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu.
unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Sema amen. Balaki anawatuma watu kwa Balaamu, anawaambia kuna watu wamenizunguka, na waliponizunguka ninaona hao watu wana nguvu kuliko mimi, kweli naomba uje unilaanie. Inamaanisha hawa watu walikuwa wana nguvu. Inawezekana wewe una nguvu, una nguvu kibiashara, ukihudumu na ukafanikiwa. Laana inaondoa uwezo wa kusababisha unafanya vitu na vinaleta matokeo makubwa. Wako watu ambao wana nguvu ya kufanikiwa, lakini kwa sababu ya laana iliyoachiliwa kwenye maisha yao, ule uwezo wa kufanya vitu vikubwa umeondolewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Laana, laana, laana inaondoa uwezo wa kufanya vitu vikubwa, uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa, uwezo wa kuwa mhubiri mkubwa, uwezo wa kuwa mwimbaji mkubwa, uwezo wa kuheshimika. Uheshimike kwenye ndoa yako, uheshimike kwenye biashara, uheshimike kwenye familia. Laana inaondoa uwezo wa wewe kuheshimika. Kuna Tembea na adhabu. Biblia inasema Kaini akasema adhabu yangu imekuwa kubwa. Unaweza ukatembea na adhabu kwenye uchumi wako, ukatembea na adhabu kwenye huduma, ukatembea na adhabu kwenye ndoa yako, ukatembea na adhabu kwenye maeneo fulani ya maisha yako kwa sababu ya laana. Laana inaondoa uwezo wa kufanya mambo makubwa na yakaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema Balaki alipoona wana wa Israeli alijua wana nguvu, alijua wana maarifa, alijua wana uwezo, alijua wana hekima. Hao watu wenye hekima siwezi kutembea nao, watanizidi vitu fulani. Hao watu wana nguvu, wana maarifa ya Mungu, sitaweza kuambatana nao. Akaenda kwa Balaamu akamwambia Balaamu, sikiliza, kuna watu siwaelewe, na kwa sababu siwaelewe, njoo unilaanie. Sikiliza nikwambie, inawezekana Mungu anataka kuyainua maisha yako, Mungu anataka kuinua biashara yako, kwa sababu amekupa nguvu, amekupa maarifa, lakini kuna baadhi ya watu wako kinyume na maisha yako, wameenda kwenye madhabahu za wachawi ili kuyalaani maisha yako. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema laana isiyo na sababu haitakupata. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kila laana iliyoachiliwa kwenye maisha yako, iliyoachiliwa kwenye ndoa yako, iliyoachiliwa kwenye kazi zako, hiyo laana isisimame, maana maandiko inasema atakaye mlaani Israeli atakuwa amelaaniwa, atakaye mbariki Israeli atakuwa imebarikiwa. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni Muisraeli. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Kama unaamini sema yes.
Amina.
Karabasika shema karabasika.
Amen.
Haya ya ya ya. Laana iko, laana ambayo imetamkwa, iko laana ambayo imeachiliwa, na kazi ya ile laana ni kuondoa uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutambua jambo, uwezo wa kufanya vitu vikaleta matokeo makubwa.
Amina.
Ni kweli una maono mazuri, ni kweli kabisa una ndoto nzuri, lakini ndoto na maono yako haviwezi kufanya mambo makubwa na yakaleta matokeo. Sema amen.
Amina.
Hivi unaelewa?
Amen.
Mwambie mwenzako unaelewa?
Unaelewa?
Unaelewa kitu naongea?
Amina.
Unaelewa kitu nasema?
Amen.
Kuna watu wanatembea kwenye laana. Kuna watu wamelaaniwa kwenye madhabahu fulani. Kuna watu wamelaaniwa kwenye madhabahu za wachawi. Kuna watu wamelaaniwa kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji. Kuna watu wamelaaniwa kwenye madhabahu za watumishi wa Mungu. Wamewapeleka majina yao pale, wakasema huyu dada kwa sababu ameondoka kwenye madhabahu yangu, ninamlaani, ninalaani kazi zake, biashara zake zisifanikiwe. Kuna laana imetamkwa juu ya maisha yako, ndio maana maisha yako yamekuwa yaeleweki, kazi zako si maono yako hayawezi kutimia, kwa sababu kipo ambacho kinatafuna ule uwezo wa wewe kufikiri, ule uwezo wa wewe kufanya mambo makubwa na yakaleta matokeo makubwa. Haleluya.
Amen.
Mpaka 29. Mwanzo 27 mstari wa 27 mpaka 29. Alafu sasa nikimaliza hiyo ndo tutaingia kwenye maombi kwa andiko hilo, alafu utamuona Mungu sana. Sema tena amen. Haya, nisome. Nasi
Tutakupa huyu naye kwa utumishi
tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaotumikia miaka 7.
utakaotumikia miaka 7 mingine Mingine.
Hiyo ni Mwanzo ngapi? Akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Sema kanisa amen.
Amen.
Leo ni lazima laana inayokufuatilia iondoke, tutamke baraka kwenye maisha yako, tutamke baraka kwenye kazi zako, tutamke baraka kwenye uchumi wako. Sema amen. Angalia Yakobo, vile vile Isaka anapokutana na mtoto wake Yakobo, alipomkumbatia anasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki. Inamaanisha laana inayokufuatilia ni kinyume cha Ni lazima ile laana inayokufuatilia au iliyoachiliwa kwenye maisha yako iondoke, alafu baraka za Mungu ziwe juu yako. Sema tena amen. Rudia tena kusoma hiyo andiko, mtu wa Mungu. Mwambie mwenzako anayekulaani ajui.
Anayekulaani hajui.
Yaani anayelaani maisha yako ajui. Wewe ulikwisha kubarikiwa.
Amen.
Balaamu anaambiwa na Mungu, usiende pamoja na hawa watu wala usiwalaani hao watu, kwa sababu mimi Mungu nilikwisha kuwabariki. Mahali penye baraka laana haikai.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Mungu anamweleza Balaamu wazi, laana haiwezi kuwapata wana wa Israeli. Kwa nini? Mimi nilikwisha kuwabariki. Inamaanisha laana haina nguvu mahali penye baraka. Sijui kama unaelewa eh? Mahali penye baraka laana haina nguvu. Sema.
Akasema, Balaki ameniletea kutoka Aramu, kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki.
Akasema Balaki ameniletea kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki, njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu amlaani?
Nimlaanije yeye ambaye Mungu afanyaje?
Hakumlaani.
Hakumlaani.
Nimshutumuje yeye ambaye
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milima namtazama.
Ehe, namuona kutoka milima namtazama.
Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Angalia, ehe, endelea, endelea,
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu roho ya Israeli?
ehe, endelea.
Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Inuliwe, kazi zako ziinuliwe, ndoa yako inuliwe, chochote unakifanya kikainuliwe, ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo, asante kwa kibali, asante kwa majira ambayo umekusudia tusimame mbele zako mchana wa leo.
Asante kwa neema yako. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa kibali. Asante kwa majira ambayo umekusudia.
Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase. Ee Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba nguvu yako, naomba uweza wako, naomba mamlaka yako. Onekana Bwana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema, naomba unisamehe, maana imeandikwa kwenye Maombolezo 7:20, 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu. Naomba rehema kwa ajili ya uzao wangu, naomba rehema kwa ajili ya ukoo wangu, naomba rehema kwa ajili ya familia yangu, naomba rehema kwa ajili ya jamii iliyonizunguka. Ni kweli kabisa, maandiko yanasema laana isiyo na sababu haimpige mtu. Bwana Yesu, wakati mwingine laana inayonifuatilia ina sababu. Inawezekana tulimwaga damu, inawezekana tulienda kwa waganga, inawezekana naomba rehema kwa ajili ya ukoo wangu. Siwezi kujua ni nini kilitendeka, nini kilifanyika kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu. Naomba rehema, naachilia damu ya Yesu kwenye ukoo wa kwetu, naachilia damu ya Yesu kwenye familia ya kwetu. Pita, siwezi kujua walifanya nini. Ndio maana maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini sisi tumechukua maovu. Yale maovu ndiyo laana inayofuatilia maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu. Maisha yetu yanaharibika kwa sababu ya laana inayotokana na familia. Bwana Yesu, sauti. Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase. Laana yoyote iliyosimama kupiga maisha yangu, kupiga watoto wangu, kupiga familia yangu, inawezekana ni laana ya familia, ni laana ya ukoo wangu, kazi zangu, mipango yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Inayonifuatilia ikaharibike, kila laana inayofuatilia watoto wangu, kizazi changu, familia yangu ikavunjike, maana umesema unapitiliza wana maovu ya baba zao tangu kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ee Bwana Yesu, nirehemu mimi, nisamehe mimi,